Yaani anaua watu wengi sana kwa mtindo huu. Na nimeambiwa kwamba huwa yeye yupo single. Kwa hivyo ana tabia kwamba anakuchukua, anaenda kuishi na wewe nyumbani kwake. Akisha kuona unaanza kuumwaumwa mara kichwa, mara homa, anajua tayari vimeshakukolea. Anakutafutia sababu kisha anakuacha. Mpaka uje ujue kwamba umeathirika. Muda ushaenda, ushafika mbali. Yaani afya yako ishazorota. Anachukua mwanamke mwingine, anaanza naye gurudumu. Hiyo ndo tabia yake. Mbona hatari. Kwa hiyo baba huyo yeye hana mtoto, hana familia. Nasikia alikuwa na familia na alikuwa akiishi na mkewe, lakini mkewe hakujua kama mume wake ameathirika. Hakuwahi kumwambia mke wake. Kwa hivyo mke wake alipopata ujauzito mpaka karibia na kujifungua mwishoni, ndio imekuja kugundulika baada ya kuanza clinic, na alichelewa sana kuanza clinic, alimzuia kuanza mapema. Na hata hivyo alivyojua kwamba ameathirika, akaambia kwamba ukiwaambia ndugu zako atakutenga, shauri yako. Kwa hivyo yule mke wake hakuwa ametumia dawa mpaka yani afya yake imekuwa mwishoni kabisa. Ndio anakuja kuambia familia yake, yani wanasikitika. Lakini tayari it is too late. Amepoteza maisha, akamwacha mtoto. Na huyo mtoto pia ameathirika. Kuna wanaume wakatili jamani. Sasa yeye anapata faida gani kusambaza ukimwi namna hiyo? Anapata faida gani? Hakuna lolote anachokipata zaidi tu ya ujinga, ujinga tu umemjaa kichwani kwake. Alipata ugonjwa kwa umalaya wake, sasa anataka kunaniliu. Tena watu wengine hawana akili kabisa. Jamani, Dajeni, Sabri, yani hapa nilipo ninatetemeka. Unajua ninatetemeka jinsi nilivyofurahia mapema hii kukutana na mtu anatoa kibunda ananipa. Jamani, yani nikasema hapa namsubiri mpaka aje. Sio mbaya heaven. Unaweza kuwa na pesa zake, lakini tahadhari kubwa unatakiwa uwe nayo. Sabri, tahadhari gani hiyo nitakiwa niwe nayo? Mtu mwenyewe ndio hivyo anajua nini ambacho anakifanya. Mtu wa namna hii sasa ni kama anahitaji kutumia kinga, kama vile alivyokukatalia wewe. Hiyo ndo tabia yake. Yaani anahakikisha kwamba amwambukize kila mwanamke. Nasikia kauli yake mbiu kwamba kwa kuwa kaambukizwa na mwanamke, basi naye atamwambukiza kila mwanamke. Sasa kaambukizwa na mwanamke si kwa sababu ya mara yake, mtu ana familia yake alikuwa anahangaika kitu gani? Yaani mimi ndo maana ni, yani happy mimi nikianzaga ndoa, yani nachoka kwa kweli. Yaani hata siitamani. Hauitamani ndoa wakati unaishi na mwanaume. Ninaishi naye tu kwa ajili ya kupoteza muda wangu. Ninaishi naye kwa sababu nilikuwa natafuta sema nani hifadhi ya kukaa. Nikishajiweza huyo na achia zangu ngazi. Vipi wewe Sabri, umeolewa? Ah, no. We, niolewe? Hapana kwa kweli. Bado sijafikiria. Hawa waliolewa tu kila siku wananisumbua, wananipigia simu. Oh, mume wangu suni na nini? Waume zao nao mimi. Na mimi niolewe wa kazi gani? Ah, hatari kwa kweli. Ah, wacha tu ndo maisha yenyewe ndo haya haya. Ila tu tuwe makini mwenzangu, maana watu kama hao, huyo mbaba huyo pengine wako wengi hao. Ndo hivyo, maana mwenyewe unaweza ukajiona umepata, kumbe umepatikana. Unafurahia moyoni mwako umepata hela, mwenzako naye anafurahia akapata jitu la kumpunguzia maradhi yake. Ah, wewe daje wewe, sio hata vya kucheka hivyo. Sabri, naomba unipatie namba yako. Yaani nimekupenda tu bure. Hakuna shida, hakuna shida. Rajeni, asante sana kwa kunisuka vizuri, umependeza jamani. Tutaonana basi next time. Namba situshapeana. Hakuna shida jamani, Sabri, umependeza sana. Asante, hata pia umependeza jamani. Bye. Huyu kaka akaniona tu siku moja, lakini amechanganyikiwa kabisa juu yangu. Ananisumbua sana. Hivi anamjua Sabri vizuri au ananiona tu kijuujuu? Anawezaje kumpenda malaya tena mtu ambaye wa kununuliwa? Anyways, wacha nikakutane naye kama alivyoniomba. Hakuna shida.